Wizara ya Nishati na Madini kupitia naibu waziri wa wizara hiyo imetoa agizo kwa wataalamu wa nishati kote nchini pamoja na wataalamu wa mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA kuhakikisha wanasambaza umeme mara moja katika maeneo ya wananchi ambao tayari umekwisha lipia gharama zinazohitajika, huku pia ikionya kutothubutu kuwacheleweshea wananchi nishati hiyo muhimu kwa kile ilichokiita kuwepo kwa uzembe katika utekelezaji wa miradi ya umeme. Kutoka kijiji cha Lukumanda, wilaya ya Babati, mwandishi wetu anaeleza zaidi.
Naibu Waziri Dr. Kalemani anatoa maagizo hayo mbele ya umati mkubwa wa wananchi wa kata Sejeda wilaya Babati wakati uzinduzi wa mradi wa usambazaji wa umeme vijijini ujulikanao kama REA awamu ya tatu, ambapo kitaifa imezinduliwa katika kijiji cha Lukumanda, huku pia akiwaonyoshea kidole wataalamu wa shirika la umeme Tanzania TANESCO pamoja na wataalamu wa mradi wa usambazaji wa umeme vijijini na kuwataka kuhakikisha wananchi wanaunganishiwa umeme ndani ya siku 7 tangu kulipiwa kwa gharama stahiki.
Hili agizo ni kwa mameneja wote wa TANESCO nchi nzima. Mameneja wa mikoa na kanda nisimamieni. Haitaruhusiwa wananchi wamelipia bili za umeme, wewe meneja uko ofisini unampelekea umeme baada ya mwezi mmoja, haitaruhusiwa. Muunganishie umeme ndani ya siku 7 tangu afanye malipo yake. Hili ni agizo la wataalamu wote, wasimamizi wote wa REA na TANESCO.
Aidha, serikali pia imewataka wananchi kuhakikisha kuwa wanalinda miundombinu inayowekwa katika maeneo yao ili kuendelea kufaidika na hata vizazi na vizazi, na kamwe serikali haitofumba macho kwa yeyote atakayejaribu kufanya uharibifu wa miundombinu hiyo.
Ukiona nguzo mwenzako anaichoma moto, ikiwezekana piga mwano tu ili hata kuchoma akimbie, lakini DC yupo atamshughulikia. Kwa hiyo tulinde miundombinu yetu ili watoto watakaozaliwa nao waikute.
Ya tano, tunachosema ndicho tunachotenda. Kwa hiyo walisema utakuja umeme hapa, umekuja sasa. Atakayepita mbele kuzuia umeme huu usitokee, sisi tutaondoka naye.
Kati ya miradi mikubwa ya kuwakomboa wananchi kutoka kwenye umaskini, wa kwanza ni ule tunaosema wa TASAF, watu wanagaiwa. Tunajua jamani, mimi niseme mradi mkubwa ambao utawakomboa wananchi kutoka kwenye umaskini ni mradi wa umeme vijijini.
Katika awamu hii ya tatu, mradi wa usambazaji wa umeme vijijini, jumla ya vijiji 275 vinatarajiwa kunufaika na mradi huu, ikiwa ni idadi ya vijiji vilivyobaki kupata umeme katika mkoa wa Manyara. Kutoka hapa katika eneo la Lukumanda, wilaya Babati, mkoa wa Manyara, mimi Elia Kimani wa Channel 10.